E bwana, ish boy DJ Jake niko hapa. Hapa ni Geric Media Live, lakini pia hapa pembeni unayemtazama hapa anaitwa Director Chido bwana man.
Chido.
Chido kama chinno fulani hivi eh. E bwana, leo tuko hapa sio mambo mengine ambayo tunafanya, lakini tunajaribu kuangalia safari yetu kama vijana wawekezaji, lakini pia ambao tuko kwenye tasnia hii hapa ya ubunifu, sanaa na mitindo na lifestyle, maisha kwa ujumla, ambao yanaendana na masuala ya kiubunifu na jinsi ambavyo anakwenda, unajua zile creative arts and all that. Kwa hiyo Chido ni mtu ambaye tumekutana miaka kadhaa iliyopita 2018 pale 19 20, si ndio? 18 19 pale
18, 18, yeah.
18. Leo hii hapa 24 kwenye safari yake ya kuwa photographer, videographer na mimi kwenye vitu vyangu ambavyo kama ambavyo unanifahamu DJ Jake is right here at Geric Media Live. Kwa hiyo tunajaribu kuzungumza yale ambayo tunakutana nayo, lakini pia namna ambayo tunaweza tuka overcome na kuendelea kutoa huduma nzuri kwa ajili ya wewe na mtu mwingine ambao unamheshimu. Kwa sisi ni vijana ambao tumejitafuta kutengeneza huduma, kuwapa huduma ninyi, wewe unayenitazama na watu wengine. Chido bwana, hebu wajulishe watu kwanza huduma zako mzee. Mimi nafahamu wanaokutazama hawajui.
Na husika na mambo ya photo outdoor, photo location pamoja na video production.
Yeah.
Video production unapata kama ni send off, kama kuna wedding au pre-wedding, pia na shuti matangazo, documentary.
Yeah. Kwa mtu ambaye anaishi Babati ukimwambia documentary, nafikiri inaingia hiyo, anaelewa.
Mfano maybe kama kwenye umeita labda kwenye shughuli yako, tuseme labda ni send off.
Yeah. Ndio.
Send off tunakuta ina matukio yale, tuseme kuanzia labda masaa 2, ila umeniambia labda ni shuti mfumo wa document, nitakuja nitaangalia ile matukio ya muhimu, mfano pale unavyosaini cheti cha ndoa, pale misa, vile vitu vya muhimu unavyolishana keki.
Yeah.
Kwa kuna vile sijui ndugu anasimamishwa na vipunguza.
Zungumza baadhi ya mambo yale.
Kwa unachukua zile kiki zile.
Hatuwezi kuanzia saluni, si watu wamekula au wameingia kwenye gari.
Ndio.
Tunachukua vile vitu vya msingi tu ambavyo vina mark shughuli yenyewe.
Vile vya msingi. Ambaye inakuwa almost kama dakika 3-4, ambaye anaweza akaweka status.
Yeah. Yeah, okay.
Ndio maana ya documentary.
Documentary. Bwana Chido bwana anapiga picha lakini pia anashoot video na ni mtu ambaye wakati tunajitafuta sisi kwenye kuweza kusimama Babati na kutengeneza huduma zetu tulikutana na tukafanya baadhi ya vitu. Lakini huyu unayemtazama hapa alikuwa ni miongoni mwa wateja wangu.
Ndio.
Miongoni mwa wateja wangu ambao niliweza kuwahudumia. Kwa hiyo nilimhudumia, lakini pia nikakufundisha baadhi ya vitu na ukaweza kuapply kwa maisha yamekwenda, na leo hiyo una wateja wako pia. Na mimi kuna watu nawafundisha pia.
Kweli nawafundisha.
Kuna wale vijana nilikuwa naona mna shoot sana content za pale roundabout pale.
Yeah, roundabout pale.
Wale ni washikaji ambao unafanya nao kazi au ni watu ambao unawafundisha kazi hizi?
Wale nilikuwa na push kwenye mitandao, ni madansa.
Okay. Madansa ya okay. Niliona sana kwenye hiyo. Wanadansi kwenye hizi music videos au kwenye shughuli za sherehe sherehe.
Music na kwenye kwenye event za harusi harusi hizi.
Yeah. All right, nice. Unaona bwana. Kwa ni kasafari fulani hivi tumekapiga. Unaona?
Kweli kabisa.
Sasa Chido bwana, leo nataka tuzungumze kitu kimoja. Safari yako ambao ulianza kuona kwamba mimi nataka ni videographer na photographer. Ukaanza kujitafuta, uwe na vifaa, utafute wateja, ujifunze namna hizi kazi zinavyofanyika. Imechukua kama muda gani kabla hujaanza kuingiza hela? Yaani ule kile kipindi cha kujifunza tu kwamba ujue namna ambavyo ya kuseti kamera, unapigaje picha nzuri, how do you edit it, una edit vipi hiyo picha, unawezaje kucharge gharama mtu akulipe hela. Imechukua kama muda gani kabla hujaanza kuingiza hela?
Imekula kama miaka mitatu.
Miaka 3 ya kujifunza.
Miaka 3 ya kujifunza.
Na tangu umejifunza hiyo ukaweza, imekuchukua muda gani mpaka sasa hivi? Umehudumia watu kwa muda gani mpaka sasa hivi tunavyozungumza?
Kwenye miaka 3, mwaka mmoja nime keep busy kujifunza, kuchukua kamera naenda labda sehemu labda location hivi, natoka mwenyewe, nakuwa napiga zile picha za natural, naangalia color fulani inahitajika hapa, color fulani, au natafuta watu naenda nao project, na kwa nazidi kupata ujuzi zaidi na zaidi
Hiyo ni kwenye safari ya kujifunza mwaka mmoja.
ya kujifunza mwaka mmoja.
Okay.
Alafu miaka 2 ni ya kutafuta jina, kutengeneza jina sasa.
Kwamba wajue kuna Chido, director Chido anapiga picha.
Kwa unapambana miaka 2, unatafuta jina, unatafuta jina.
Unasema kwamba kutengeneza jina inaweza kugharimu muda mrefu, ila kuharibu jina ni sekunde.
Ni sekunde tu, sio hata siku, ni sekunde tu pale unapozingua na mteja tu, msipoelewana tu kwenye lugha, tayari anakusafirishia lugha ambayo watu wataiamini kupitia kwa mteja wako.
Ni kweli.
Alright. Sasa mimi nataka tuzungumze miaka 3 yote unajitafuta, unatengeneza jina, unajifunza. Kwa mtu ambaye anataka kuingia kwenye kazi labda kama hizi ambazo tunazifanya sisi za ubunifu sana, kuchukua memory, we keep, unajua tunachofanya sisi ni kutunza kumbukumbu za watu.
Ni kweli.
Lakini zile kumbukumbu tunazitunza zikiwa katika muonekano fulani hivi amazing. Si ndio?
Ndio.
Unaweza kumshauri nini? Kwa sababu kuna wenzetu ambao wanatamani kuwa kama sisi, kuwa zaidi ya sisi, umeelewa, washuti, warekodi, wapige picha, wafanye nini, wamiliki vyombo kama ambavyo wanamiliki wewe au kama ambavyo Geric Media wanamiliki. Unaweza ukamwambia kitu gani ambacho aweza aanze nacho au vitu gani avizingatie anapoingia kwenye swala hili zima la masuala ya ubunifu, sanaa, kutunza kumbukumbu na vitu kama hivyo.
Cha kwanza kwenye hii kazi anatakiwa asiingize tamaa kwamba mfano labda amekuona wewe Geric ana kamera aina fulani, labda tuseme labda ana Sony.
Yeah.
Ngoja na mimi nikafanyaje, nikanunue Sony ili niingize hela kama anavyoingiza Geric.
Jerick. Yeah.
Kumbe ni uongo.
Yeah.
Kwa hiyo unatakiwa unaanza chini kwanza. Unaangalia mtu anavyopita njia zake mpaka amefika wapi, kwa sababu ukisema utumie push kubwa kufika juu, lazima huku chini lazima utapata loss.
Yeah.
Na faida kwenye hizi industry huwezi pata faida papo kwa papo.
Okay.
Lazima utakaa muda mrefu ndo na sasa unaanza kuona faida. Ni kama wewe ulivyoanza hizi kazi, si faida ukuona hapo hapo.
Ah, mwanangu kuna haso pale, watu hawakuamini.
Ukutana na uvumilivu, kukatishwa tamaa nini, kutoamini.
Yeah, watu wengine wanakucrush. Yeah. Unamwambia mtu mimi naweza kupiga picha blaza nikakuedit vizuri ukapendeza kinoma. Au naweza kurekodia tangazo moja kali hivi la biashara yako. Ambia wewe utarekodi kama akina fulani. Anaweza kukatisha tamaa, wewe utaweza huku, that kind of things. Kwa hiyo mtu unamaanisha akiingia huku awe tayari kuyasikia yale pale, lakini yasimchukue.
Au achukulie kama asichukulie kama negative, afanye kama positive, ila ya challenge.
Yeah.
Kwa hiyo ni abebe kama ni challenge ya kuzidi kusonga mbele.
Yeah. Alright. Hivi vifaa hivi tunavyovitumia mwanangu ni pesa ujue.
Kweli.
Yaani kuwa na kifaa chako au hata ukienda kuazima kwa mtu unapigia, unatakiwa uwe na hela. Kama anakuazima kuna hela atakuchaji. Kuweza mtu kumiliki vifaa vyake ambavyo ni basic vitu, kamera, laptop. Ukiwa na kamera, laptop, lights ni vitu supportive, lakini basically tunachotumia sana sisi ni kamera, laptop pamoja na sound tools kwa maana ya mic na vitu vingine. Unamshauri mtu aanzie wapi? Aanze na nini hasa? Kitu cha msingi sana.
Cha msingi kwanza natakiwa ajue kabla ya vyote, kwanza natakiwa ajue kipi anafanya. Akishajua kipi au picha.
Anashuti video au picha. Okay.
Mfano labda mimi nimekuta kwenye tukio langu nikwambia na event, ila sijakwambia ni event gani. Kwa hiyo ukifika cha kwanza unaweza kujiuliza ni picha au video.
Okay.
Kwa hiyo unatakiwa usome mazingira kwamba huyu mtu ameniita hapa hivi, ukiangalia tu hii sehemu hapa hivi ni ya picha au video. Kwa hiyo cha kwanza natakiwa ajue kwanza kazi anaifanya ni kazi gani.
Kazi gani?
Kwa mfano huwezi nunua, kwa mfano kwa hii kazi yako huwezi nunua tuseme kitu ambaye haiendani na mambo ya nini ya interview.
Of course mimi lazima sound lazima iwe nzuri kuliko hata video.
Lazima
Yaani hii video ambayo unaitazama, hata hii video ikiwa na ukungu it's not a problem. Lakini sound, sauti ambayo unaisikia kutokea hapa tunachokizungumza ikiwa iko clear ni muhimu sana kwangu mimi kwa kazi hii ambayo mimi naifanya kuliko hata picha inaonekana. Yeah.
cha kwanza ni sound.
Yeah, sound ikae sawa.
Sound.
Ndio maana unaona mamixer pale amekaa sawa viwango, yani mic nzuri hiyo, na hakikisha kwamba kifaa ambacho kinachukua sauti kwangu kiwe ni imara zaidi kuliko hata picha ambayo inaonekana, kwa sababu watu pia wanaamini na wanaelewa zaidi kuliko kwenye sound kuliko kinachoonekana. Yeah. Unaona?
Ndio.
Sasa nilimaanisha kwa mfano mimi nataka kuwa videographer kama Director Chido. Kitu gani natakiwa kuanza nacho? Nianze kujifunza kupitia kwa watu labda, au nianze kununua vifaa, kwamba nikiwa na vifaa vizuri vikubwa Sony, Pure Magic zile kamera, au niwe na Nikon labda gani gani, niwe na Canon labda ngapi, ninunue lens kubwa lile milimita ngapi.
Hivyo ni vitu fulani vya kuzingatia au kuna vitu basic vichache tu ambavyo naweza nikaanza navyo kama mimi mtu anayeanza na vikanipa uwezekano wa kufanya kazi kwa watu na nikaenda kukua taratibu taratibu?
Maana tukisema ununue vitu vikubwa vikubwa bado utaviweka ndani kwa sababu sio hujui kuvitumia.
Ndio.
Cha kwanza nitakuwa una ujuzi wa kutumia vitu.
Wa kutumia vile vile.
Kwa hiyo hata pale unapoenda kununua unajua kabisa hii hapa hivi nitatumia kwa shughuli gani.
Yeah.
Mfano labda cha kwanza utanunua kamera na stand
Yeah.
na mic.
Okay.
Alafu unaandaa content yako. Kwa mfano unamuita mtu, unaandaa content kwamba huyu akija tunamuuliza maswali haya na haya. Wakati hiyo stand iko pale, unashoot kipindi, unakuwa na maswali yako na sound na kamera pia.
Yeah. Mambo